Kwa kweli kipindi hiki hakiko kama kipindi cha zamani. Kipindi hichi biashara ni mbaya sana kwa kweli. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunauza hapa kuanzia tarehe 18 kunakuwa kumekucha. Mimi mwenyewe tumetoka Dar es Salaam nikasema ngoja niende Moshi pale niliko pazoea niende nikafanya hapo kazi. Nimekuja ni hola. Hakuna kitu. Biashara ni ngumu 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 vibaya mno. Hali ya uchumi imebadilika kwa kweli. Kila mahali lakini. Mpaka huko Dar es Salaam kila mtu unayemuuliza anakuambia biashara ni mbaya. Sasa sisi tunasaidikaje? Naanza seli zangu hapa kama kawaida, kila mwaka tunafanya seli. Yaani tunaangalia zile nguo ambazo zimekaa dukani muda mrefu, sasa tunazishusha bei.
Alafu mnazileta huku Moshi.
Ehe, sasa hapa nimeanza 20, sasa 15. Kinachoendelea ni 10. Sasa 10 na hasara.
Na mauzo yakoje?
Mauzo hakuna, ni kidogo. Yaani kikubwa ni kumuomba Mungu. Kwanza tumshukuru Mungu kwa neema na kwa afya anayotujalia, ndio cha kwanza kabisa. Haya mengine ni mabadiliko. Ni tabia nchi niseme. Kwa hiyo yani baadaye labda mambo yanaweza yakabadilika.
Kwa kweli biashara mwaka huu imekuwa ni ngumu sana. Changamoto ilikuwa ni nyingi. Yaani unakuwa na mali, yaani kwa siku hata ukifanya biashara, yaani ukipata sana sana ni hela ya kula nyumbani tu, yaani ya maendeleo hamna. Hata ya shule inakuwa ni ngumu.
Labda ukilinganisha na siku zilizopita,
Na miaka ile hata hii miaka iliyopita na mwaka huu ni tofauti kabisa.
labda kwa miaka iliyopita, kama una kumbukumbu nzuri, ulikuwa unaingiza labda kiasi gani kwa siku mpaka ikifikia muda kama huu wa saa 5?
Kwa siku yani nikiangalia labda kipato changu kwa siku labda faida yangu labda shilingi 30,000 na 65. Lakini sasa hivi hata shilingi 10,000 kwa siku ni ngumu. Hizo bwebwe hapo. Sisi kama kawaida yetu Wachaga waje kama kawaida yetu, kila mwisho wa mwaka tunakuwa na sherehe zetu. Tutashirikiana tu, mambo yatakuwa mzuri tu, wala tatizo sio biashara.
Mimi ni mfanyabiashara ninayehusika na mambo ya wakala. Kwa kweli maongezeko ni makubwa sana, watu ni wengi, watu wanafanya miamala sana kuliko kipindi cha nyuma. Huu mwezi wa 12 watu ni wengi sana, kwa watu wanafanya miamala sana. Kuanzia mwezi wa 12 tuseme ulivyoanza, ila kuanzia tarehe 20 ndo pameanza kuchangamka zaidi. Karibuni sana Kilimanjaro, karibuni kwenye biashara zetu.
Napiga promotion hapa watu wale mali kwa bei mwafaka, bei mzuri. Sio nilikuwa napiga jana 20, nimefika 15 leo.
Biashara, mwitikio wa biashara ukoje kwa hapa unapofanya biashara?
Hapa inakuwa ni ngumu, very impossible. Yaani biashara haiendi. Ya biashara haiendi.
Na hicho ulichoshika mkononi ni nini?
Ni begi ya simu ya Kimoshi.
Ndo kusema kwamba kazi na dawa.
Kazi na kwa sababu kichwa changu haifanyi kazi.
Kwa hiyo ukipiga,
Biashara matunda kwa jumla, yani biashara kwa sasa hivi ni ngumu. Yaani matunda kwa sasa hivi hayatoki. Sisi tunasahau nini? Maana biashara changamoto sisi za nini sielewi. Nini, lakini mwaka huu ni mgumu sana, yani biashara haitoki. Unaweza kununua matunda ushangaa unakaa nayo siku tatu siku nne, matunda yanaharibika, yani biashara ni ngumu kwa ujumla. Siku ya jana leo ndio kuna watu kidogo, lakini siku hizi kama wiki nzima ni ngumu kishenzi. Tuseme yani kwenye matunda inakuwa ngumu kutokana na labda sio wanunua kwa siku moja, lakini kwenye biashara zinaenda kwenye nguo, mitumba nani, nguo za jumla nini, kuna nini za sikukuu ndio wanahamia kule kwenye matunda. Lakini matunda ni siku ya kwanza ni jana na leo, lakini leo pia naona sielewi mpaka sasa hivi.
Wafanyabiashara wa nafaka kutoka soko la Mbuyuni. Kwa hizi siku mbili tatu mauzo sio sana, ni kidogo tofauti na mwaka jana. Watu sio wengi, watu wengi sema wananunua vitu vingine tofauti na chakula, labda kwenye nguo, maana chakula mwaka huu hakijaenda sana, japokuwa kiko bei rahisi. Mauzo ya mwaka huu yako chini tofauti na mwaka jana, kwa yako chini kidogo.
labda unafikiri changamoto ni nini?
Changamoto naona ni vipato. Mwaka huu naona hela ya mzunguko ni mdogo, kwa maana hata wanunuaji nao wanakuwa kidogo.
Lameki James Rai, mwenyekiti wa wafanyabiashara soko la Mbuyuni. Kweli niseme soko letu liko vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wafanyabiashara wako katika hali nzuri na tension nzuri na wanunuzi nao wanakuja. Tunashukuru kwamba wanunuzi wapo na bidhaa zipo za kutosha. Bado tangawizi bado imekuwa ni changamoto kwa sababu labda kutoka kule wanakotoka, lakini kwetu sisi hapa bado ni changamoto kwa sababu fikiria tangawizi ilikuwa inauzwa kwa shilingi 2000 kwa kilo, sasa hivi imefika mpaka shilingi 5000 kwa kilo. Kwa hiyo ni kwamba imekuwa adimu kiasi kwamba haiwezekani, haipatikani.
Barabara zangu ni kwamba jamu ipo, kama unavyoona jamu ni kubwa kutokana na bajaji ni nyingi, lakini tunajitahidi kuongoza watu na usalama uko vizuri sana. Kidogo mwaka huu biashara imeshuka. Imeshuka, tunadhani tu labda ni asili tu ya pesa ama nini, lakini biashara haiko juu kama miaka yote. Yaani hata wafanyabiashara wanavyokuja sio wengi kama miaka yote wanavyokuja. Wageni wote tunawakaribisha Mbuyuni. Soko letu kama unavyoona linajengwa la kisasa. Mwaka huu ndio tunataabika kidogo, lakini mwaka kesho tunaishukuru sana serikali ya Samia, imefanya mambo mazuri.